Na mambo vipi mtazamaji wa chaneli ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kufahamu na kutizama yale makubwa kabisa ambayo katika wigo wa habari na burudani yameweza kuchomoza. Mimi ni Official Rose D mpaka tamati, ambako Mange amemshushia kichambo Diamond baada ya Baba Levo kuthibitisha Diamond anahamia Uingereza. Maimartha ameitoboa siri. E bana, mtazamaji wa Bio Media, mambo ni mengi mitandaoni kufuatia kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sasa ukiachana na story pia ambayo imeweza kugusa hisia za watu wengi mitandaoni na kuweza kumake headline kwa ukubwa ya bwana mkubwa Jux na mwanadada Priscilla ambao wao wanatarajia kupata mtoto. Story kubwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii by the way, kutoka siku ya jana hadi leo ni kumhusu mkurugenzi wa Wasafi Media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bana, ndani kabisa taarifa za chini ya kapeti kupitia Instagram ya Maimartha ni kwamba Diamond Platnumz ana mpango wa kuhamia nchini Uingereza, kwa maana ya kwamba Bongo pameanza kumshinda, maana huenda hakuna changamoto anayopata katika industry ya music kutokana na kwamba chati ya mziki wa Bongo Flava bwana mkubwa ameweza kuikamata kwa asilimia zote 100, kwa maana hakuna msanii yeyote mwingine yule ambaye anashindana naye kwa sasa. Huenda ndo maana anaamua zake basi kuhamia kule nchini Uingereza. Ili nisiwe mwingi wa maneno, nikusogezee mazungumzo ya chawa wa Diamond bwana mkubwa Baba Levo. Mazungumzo yayo ya Baba Levo yalifanya watu kuamini kwamba pengine anahamia Uingereza bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ni mazungumzo ambayo yalifanywa kwa njia ya simu na Maimartha Baba Levo ameweza kusema hivi: Diamond anahamia Uingereza, tayari ameshanunua nyumba, na si Uingereza tu bali hata South Africa ana nyumba, USA pia ana nyumba na maeneo mengi tu, maana Diamond ni msanii mkubwa, ana show nyingi sana nje ya nchi. Kwa hiyo kununua kwake nyumba hizo ni kwamba kila anapokuwa anaenda kupiga show basi anafikia kwenye nyumba zake na wala si hotelini tena. Kwa hiyo inakuwa amepusha gharama zisizo na msingi. Pia baada ya Baba Levo kuongea hayo bwana Maimartha aliweza kumuuliza swali kuhusu Zuchu kwamba inakuwaje sasa Zuchu atamwacha hapa Tanzania ama vipi, kama alivyofanya Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba Diamond atakaa zake Uingereza na Zuchu atabaki zake Tanzania. Sasa hapa jibu la Baba Levo ni kwamba Diamond hawezi kumwacha Zuchu, maanake Zuchu ni mke wake na wa halali na anaenda naye, na pia nyumba zote hizo zipo chini ya Zuchu. Yani Diamond na Zuchu ni mtu na mke wake, sio mtu na hawara wake, hivyo wanaenda kuishi wote huko nchini Uingereza. Hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kujibu swali la Maimartha. Sasa bana, mara tu baada ya majibu hayo ya Baba Levo kwa Maimartha kuhusu Diamond Platnumz kuhama Bongo na kuhamia huko nchini Uingereza, kukaibuka mijadala mitandaoni kwa mashabiki kuwa huenda ni kiki tu wametengeneza, kuwa sio kweli Diamond huwa anapenda sana kukaa zake nchini Tanzania, anapenda kuzungumziwa pia. Kaona sasa watu labda wako busy na mambo ya uchaguzi, watu wako busy sijui na mambo gani ya Jux au amzungumzia, anatafuta tu kiki pia ili aweze kuzungumziwa na yeye. Lakini wako mashabiki wengine ambao wameunga mkono kauli ya Baba Levo kwa kusema kuwa Diamond ni msanii mwenye hela nyingi sana, ana zaidi ya shilingi bilioni 50. Sasa sidhani kama akitaka kufanya hivyo anashindwa, ni jambo la yeye kuamua. So huenda ni kweli na tunamwombea, maana atakuwa ametuheshimisha sana Watanzania. Hakuna msanii yeyote wa Tanzania aliyenunua nyumba Uingereza, Diamond ndo atakuwa wa kwanza. Hizo zilikuwa ni kauli za baadhi ya mashabiki ambao wanamuunga mkono bwana mkubwa katika swala hili. Sasa bwana, mara tu baada ya huu mjadala kuhusu Diamond kuhama nchini Tanzania kuhamia huko Uingereza, dada yetu wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi, kama ilivyo kawaida yake, huwa hamwachagi mtu salama, hususan Diamond Platnumz. Bana, yeye akawa ana jambo la kuzungumza. Ameshusha kichambo kizito kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuhusu hili la kuhamia huko Uingereza. Ngoja nikusogezea alichokisema Mange. Mange ameandika hivi: wanafiki wakubwa, mmezoea kuwadanganya watu mitandaoni kwa kutafuta kiki za kijinga. Mnaacha kupambania taifa kwenye haya mambo ya uchaguzi, mnataka kuwatoa watu kwenye concentration. Watu wana uchungu na taifa lao kumchagua kiongozi bora, mnataka kuwatoa kwenye kile wanachokiwaza. Hakuna Mtanzania mwenye uwezo wa kununua nyumba nje ya Tanzania, mfano huku Uingereza. Sheria ni kali sana, hadi uweze kumiliki nyumba huku sio kitu rahisi. Aliwadanganya ataleta ndege yake binafsi, iko wapi? Diamond na timu yake ni waongo, na yeye mwenyewe Diamond ni mwongo. Sasa msipompuuzia atakuwa anawalisha matango pori kila siku na uongo wake. Yeye ndo Na huyo chawa wake Baba Levo wana kazi ya kuwadanganya. So katika kuingilia hili sakata, Mange aliandika hivyo kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo. Bana mwanafamilia mtazamaji wa Bio Media, nini maoni yako juu ya hili? Unadhani ni kweli Diamond amenunua nyumba nchini Uingereza na anahamia kule, au ni kweli anatafuta kiki ili watu waweze kumzungumzia? Dondosha comment yako kuna kwa comment section, mimi nitaweza kuangazia kwa kina kabisa. Maoni yako ni yapi? Mimi ni Official Rose na hii ni channel ya Bio Media. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kwa karibu kabisa, itakuwa inapendeza na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu.